Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Mliro Jumanne amewataka waandishi wa habari mkoani Mwanza kuwa na zana za kazi zinazowatambulisha makampuni wanayotokea. Akizungumza kwenye mkutano mkuu wa kwanza tangu waandishi wa habari mkoani humo kuunda chama cha umoja wa kusaidiana waandishi wa habari mkoani Mwanza UKAMWA, Mliro amesema waandishi wa habari ni jicho la pili katika kusimamia suala la ulinzi nchini kwa kuwa wana uwezo wa kuona tukio ambalo polisi hawajaliona na kulitolea taarifa.
Kwa kutumia zana zake za kazi ambazo zinatambulika ndani ya nchi lakini hata kimataifa. Tunaona polisi wanafanya kazi vipi Tanzania, lakini hata nje ya nchi. Tunaona waandishi wa habari wanafanyaje kazi Tanzania, hata nje ya nchi. Sioni sababu kwa nini baadhi ya waandishi wanaona aibu kuvaa vifaa ambavyo vinawatambulisha kutoka kwenye kampuni zao au kwenye taasisi wanazofanyia kazi. Na zana hizo nikiziangalia ni zana rahisi, zikiwemo zile reflector ambazo zinaonyesha wanatoka kwenye taasisi zipi. Mimi ninafikiri ni fahari kuvaa na kujitambulisha ukitembea kifua mbele kwamba wewe ni wa kampuni ipi na habari zako zifanane na thamani ya taasisi unayoifanyia kazi.
Akizungumzia kuanzishwa kwa umoja huo, mwenyekiti wa UKAMWA Frederick Katulanda amesema mpaka sasa chama hicho kina wanachama 43 waliolipa ada, huku wengine 103 wakiwa wameonyesha nia ya kujiunga na chama hicho.
Kwamba tunapata fedha kutoka katika vyanzo mbalimbali, lakini pia tunachangishana kutoka kwetu sisi wenyewe wanachama. Kwa hiyo leo pia tunakuja kuweka katiba ya kuwa na mchango wa kila mwezi ili kuhakikisha mfuko wetu unaweza kukua, tutakapopata changamoto ya msiba tuweze kuhudumiana wenyewe bila kuwafuata watu. Kumbe si kwenye msiba tu, kuna ugonjwa. Tukasema hatuwezi kuwa tunachangiana kwenye ugonjwa. Kwa hiyo msingi wetu tunaoujenga hapa ni kuhakikisha kwamba kila mwanachama wetu anakuwa na kadi ya bima, akiugua aende akatibiwe hospitalini badala ya sisi kuanza kuchanga fedha kwenda kumhudumia kimatibabu. Kwa hiyo tuna jukumu hilo na tunaendelea nao. Tumepata changamoto moja kwenye bima, kwa maana ya kwamba mfuko wa bima ya taifa wametuomba tusubirie kwa sababu kuna mabadiliko ambayo Jumatatu waziri anayasaini na wanakwenda kulonchi wanaita CHF kwa wote. Sasa changamoto yetu kubwa inakuja, CHF ina cover within ndani ya mkoa, na sisi tunadhani mtu anaweza kwenda Geita ahudumiwe. Kwa hiyo tunasubiri kuona NHIF watatuambia nini, lakini kama mabadiliko yatakuwa makubwa kulingana na sheria inayosainiwa Jumatatu na waziri wa afya, tuna imani kuanzia Jumatatu na kuendelea tutakuwa tuna wanachama wa mwanzo wasiopungua 20 ambao kupitia kwa wadau wetu tutamudu kuwakatia bima za kwanza wakati tunajipanga na bima za awamu nyingine.